Bonyeza subscribe kupata habari mpya muda wote, na bonyeza hapa kupata notification. Usipitwe.
Wanamuita Babu Tale, mimi wanamuita babangu mlezi, especially kwenye tasnia ya burudani. Heshima yako.
Alhamdulillahi rabbil alamin.
Hongera pia. Leo simple sana Musa. Yaani Iringa baridi lakini uko simple sana ise.
Yaani nina nguo nyingi humu, nina sweta vile vile. Wewe acha tu.
Baridi la Iringa halijakushawishi kuja na mke
Mke wangu amenigia sabuni nisafiri nayo. Wanawake wana wabaya sana. Nimesafiri na sabuni ya kufulia, sio mbunju ile
so ya kufulia.
ya kunche.
Sawa, hongereni pia. Wasafi Festival imekuwa successful sana. Wakati inaanza watu wengi walikuwa hawana imani kama itakuwa kubwa kama ambavyo inaonekana, na mlitupiana vidongo vya hapa na pale kupitia kwenye mitandao ya kijamii, lakini yote ilikuwa kwa ajili ya kujenga na kutaka kufikia malengo ambayo mmeyafikia. That's a nice thing. Lakini baada ya show ya Mtwara ulipost kupitia Instagram na kusema watu wakusamehe kama kuna sehemu ambayo mlikuwa mmekoseana na nini, whereby watu wakatengeneza kwamba pengine ulikuwa unaomba msamaha kwa ule upinzani baada ya kutupiana vijembe vya hapa na pale. Okay, leo tuko na wewe. Tell me, ile post ilikuwa imemtarget nani na kwa nini pia?
Mi binadamu aliyekamilika anakosea, anasamee, anasahau. Nimekamilika na dini, mimi nina dini kifuani, mimi sio muuni kama unavyonifikiria. Kwa dini na imani yangu imenifanya niseme kwamba niachane na hizo stories za sijui kuna matatizo na mtu sijui nini. Hii ni biashara, no hard feelings. Mtu mwingine akisikia na matatizo, tuna matatizo, hatuna matatizo. Na siwezi kukurupuka kumwataki mtu ambaye najua huyu sina utani naye, au kwenye nature ya kitaifa pia siruhusi kumtania. Mimi Mruguru, wengi wengi mle ni watania, ni watani wangu. Ni hivyo.
Kwa maana kwamba hata Fid Q ni mtani wako.
Kabisa, yule ndo kabisa. Ile sasa.
Pengine alichukulia so personal mpaka ikafikia level akapost kupitia Instagram kusema kwamba hakupendezwa na hiyo kauli and ameomba msamaha pia, pengine alifanya promo tu, lakini nyinyi mlichukulia that personal. Baada ya post yake ulifanya mawasiliano naye?
Sasa kwa sababu mimi sijawahi kumtagi, unajua. Kwa mimi sikuwa nimemsema yeye, unajua. Kwa yeye ndo amehisi, yeye ndo amesema. Sijai hata kumwambia, hey brother vipi? Mbona unajihisi wewe? Lakini mwisho wa siku no hard feelings. Yalisha.
That's another thing. Yetu hii ni yetu sote, ya kila mtu. Maswali yanakuwa mengi. Rich Mavoko anaweza kapanda stage ya Wasafi Festival?
Kwa nini asipande? Haina, yani ngwambie kitu kimoja. Hatupo kwa ajili ya kushindana na mtu. Wasafi ni taasisi. Kushindana na mtu mmoja unakuwa utengeneze mazingira ya kama tunasema mabadiliko, alafu tukafanya mambo yale yale, manake sisi tutakuwa wapuzi. Ikitokea nafasi, tatizo tuna mikoa michache kwa sababu ya budget, kwa sababu ya muda. Na mikoa ambayo yote tubakia tunaenda, hata yeye ameshaenda, kwa hiyo huwezi kumwahi. Lakini let's say inshallah mwaka unapoanza tutakuwa tuna nafasi kubwa ya kufanya mikoa zaidi ya 15 au 20. Tutafanya vizuri inshallah. Wote ambao unaona hawapo mwaka huu na sisi tutawahi, tutakuwa nao wote. Hii ni yetu sote. Hii sio ya mtu yoyote. Yani mimi natakiwa hata leo nikifa niseme tumeacha jambo linafanyika. Yeah.
Sawa. Kupitia ukurasa wake wa Instagram, Mr. Nay aliposti kutupa kidongo kwamba mbona list yenyewe ya wasanii ambao hawajulikani na nini, ambayo ilionekana ni kidongo kwenu, kilionekana hivyo. Lakini baadaye pia akaja akapost kwamba wamepiga marufuku wafanyakazi wao kucheza ngoma zangu, ambayo pia ikaonekana hapa pengine ni Wasafi ambao wanalengwa hapa. Whereby ulinipigia pia simu tukaliongelea hili, lakini tuliweke pia sawa. Kuna ukweli wote kwamba mmewazuia wafanyakazi wa Wasafi TV pamoja na radio kupiga ngoma za Nay wa Mitego?
Hakuna msanii yoyote Tanzania yoyote ambaye nyimbo yake haipigwi Wasafi. Na ikitokea haipigwi labda ni sijui labda imeshaurika kwa muda wa dakika 5, 10 au siku, lakini hakuna. Na thubutu kusema hivyo kwa sababu wewe unasikia nyimbo za watu kibao zinapigwa. Haiweji sasa ni si tuko wote Manzese kinyozi jamani, kitu kama hicho hakiwezekani. Hakiwezi kutokea.
Lakini pia Mtwara tulikuwa tunategemea kumuona Mr. Flavour kama surprise, whereby hakutokea. Nini kilitokea katikati?
Hatujawahi kumtangaza, wewe ndio umemtangaza, sasa sisi hatukujua. Lakini mwisho wa siku ni kwamba tulikuwa tunatamani Flavour awepo Mtwara, lakini sheria zetu mpya za uhamiaji na nini, raia wa Nigeria kuchukua passport kuchukua visa inatake kama wiki 2 za kazi. Kwa wiki ambayo yeye anatokea Dubai na kina Diamond, akaambiwa hauruhusiwi kuingia mpaka isitimie wiki 2. Kwa hiyo tulikuwa tunavizia labda tutamleta Iringa au tutampeleka Sumbawanga, lakini hizo tarehe tayari iko yeye akawa yuko booked. Tukasema sasa inshallah next year tutakuwa pamoja. Ni hivyo.
Sawa. Ni msanii ambaye aliwahi kufanya vizuri sana nje, kwa maana kwamba hapa kipindi cha nyuma, whereby mpaka leo ngoma zake zinaishi. Ukipiga Dar es Salaam stand up watu wanasimama na wanaisikiliza. Speaking of Chidi Benz ambaye alifanya interview juzi kati na kulalamika kwamba Wasafi kama mnasikiliza konki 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 sana na ile nini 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 sana mna nini nini nyegezu ukikatakata hivi. Anyways, ulikutana na ile interview na baada ya kukutana nayo nini kilikuja kichwani? Nini maoni yako?
Watu ni wengi na kama tunavyosema hii ni yetu sote. Ikifika sehemu yake naye atafanya. Akianza kulalamika chini peke yake wakati kuna wasanii kibao bado hajapanda jukwaa la Wasafi, atakuwa anatuonea, lakini mwisho wa siku muda wake ukifika naye utamuona. Chidi ni mshikaji wangu, mimi kama mdogo wangu yule. Mwenyewe anajua mimi kiasi gani nampenda.
Tunamalizia na hili. Diamond kesho anatakiwa kuwa Fika, si ndio? Alafu kesho kutwa anatakiwa kuwa Morogoro. Amumpi time ya kupumzika. Iko sawa hii kwenye career yake?
Wanasema vunja mifupa kama meno bado ipo. Hasa kama meno yake inafanya kazi, mwache avunje mifupa. Yeah.
Asante sana kwa muda wako. Kama kuna kitu ambacho ulitamani kusema mimi sijakuuliza, this is the right time.
Sina cha zaidi ya kusema kwamba nawashukuru sana washabiki wetu, nawashukuru sana serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, especially Mheshimiwa Rais John Pombe Magufuli ametufungulia njia, ametengeneza heshima kwa industry. Watu wanafika sehemu, wakuu wa mikoa wanatupokea kwa heshima, wanatuonesha jinsi ya kufanya. Kama mfano leo tumetoa madawati 200 kwenye ile shule pale, tumetoa parts, tumetoa vitu vingi kwa sababu ya kusapoti wanafunzi, sio? Hiyo inatokana na kwa sababu the way dereva wetu anayetuongoza ambaye ni Mheshimiwa John Pombe Magufuli ametupeleka perfect. Tunamshukuru sana, hatuna cha kumlipa zaidi ya tunatamani siku moja aseme jamani, nitakuwa mgeni rasmi wa show zenu. And tutafurahi sana.
Anaweza kawa mgeni rasmi Dar es Salaam kwenye Wasafi Festival kufunga.
Tunashukuru sana.
Anyways, alafu pia swali ambalo huwa linaulizwa sana, imezoeleka matamasha mengine huwa yanafunga Dar es Salaam, whereby nyinyi mnaenda kufunga Nairobi, ni kwa nini hii?
Ndio maana mabadiliko yapo ya aina hiyo.
Ndio mapinduzi haya ya burudani.
Ukitaka kumsema mtu kamsemee mbali. Ukitaka kuisifia Tanzania kaisifia Ulaya, uko Tanzania unafurahia. Iko Marekani hatusifie mpaka huku. Kwa hiyo tunaenda kuisifia Tanzania tukiwa Nairobi. Ni hilo.
Sawa, asante sana kwa muda wako.
Asante.
Bonyeza subscribe kupata habari mpya muda wote, na bonyeza hapa kupata notification. Usipitwe.